Na Jesca, umekuwa mzee leo.
Umri umeenda mjukuu wangu.
Hebu niambie, huu ubunifu
Umri umeenda.
Kwa hiyo nataka kuniambia umeanza kudumisha wazee day.
Hii mechi ya kwetu mjukuu wangu. Watu tuliozaliwa 60. Hii mechi inatuhusu mjukuu wangu.
Bibi, mechi mmeimalizaje? Maana yake hii mechi ni ya kwenu.
Hii mechi wale watu kutoka Tukuyu, kutoka Songea tumeimaliza mapema. Popapo wanatuingiza kwenye mtego wa nyani, wameshindwa. Tukutane uwanjani tarehe 20.
Lakini bibi, wamewaendea Zanzibar, umewaona jana?
Mwaka jana walikuka kuku. Si walivuka maji walienda Zanzibar, kilichowakuta ni nini?
Na mvua ilinyesha kama safari hii.
Ilinyesha kama hivi tukawakomaga ihano. Ihano.
Nakumbuka.
Walivuka Zanzibar.
Nilikuwepo bibi, kidogo nipigwe.
Ile walikuwa wanataka kupiga watu wa Simba, wana makasiriko. Wana makasiriko wale. Hey, wajiandae. Hey, wanatoa mvi zangu.
Ananipigia
Ana adabu, ana adabu huyo jamani.
Ana adabu kabisa, ananipigia bibi yangu.
Anapiga wazee, hana adabu.
Bwana, mtuzungumzie. Mnajiamini sana bibi yangu. Kitu gani ambacho kinawafanya mjiamini? Na wanasemaga dabi ni dabi, haitabiriki.
Mjukuu wangu, hatuidharau Simba, hapana. Na ndio maana imeshika nafasi ya 3. Simba anahitaji pointi 3, Yanga anahitaji pointi 3. Kikubwa ni kwenda kupambana. Na Simba ni klabu kubwa, Yanga inaongoza ligi, inatetea ubingwa. Hivyo tunaingia uwanjani tukijua tunaenda kukutana na timu kubwa, timu bora. Kikubwa ni kushinda na kupata pointi 3.
Nasikia mnataka muifanye hii mechi kuwa Wananchi Day.
Kama walivyosema viongozi itakavyokuwa mamumo. Hey.
Mnataka mjaze wenyewe uwanja?
Utajaa kwa sababu mpaka saa hizi wanakuambia VIP A imeisha. VIP B ndio inaelekea kuisha mjukuu wangu.
Na wewe una tiketi yako tayari?
Siku nyingi mjukuu wangu, unajua ninapokaa. Kuna sehemu inaitwa Ushirika.
Ndio huko unapokaa.
VIP B pale panaitwa Ushirika.
Najua maarufu pale.
Pale pale utanikuta mjukuu wangu.
Naangalia mechi umetulia kabisa.
Huku nakula kuku wa kienyeji mjukuu wangu.
Unajisikiaje mechi hiyo inasheheni nyota wote ambao walikosekana kwenye baadhi ya michezo, Aucho, Pacome, ingawa Aucho tumemwona amerejea mechi iliyopita, lakini wote wakina Pacome wanarejea kwenye mechi ya Simba.
Yanga ni kikosi kikubwa. Hata mwanzo hawakuwepo ila wamerejea. Kikubwa ni kuwaombea tu afya njema, waweze kuamka vizuri ili waweze kupambana na hao wenzetu.
Nikurudisha nyuma kidogo, juzi Ally Kamwe alivyosema bwana, hii mechi tunawapa wazee kipigo cha kiutu uzima. Wewe ulijisikiaje kwanza?
Unaona nilivyotoka?
Nimekuona.
Nimepokea kwa shangwe kwa sababu ni heji go, mimi ni mzee. Hey, mimi ni mzee.
Wazee hawajagi uwanjani, utakuja wewe?
Nitakuja tena, nataka nivae gauni. Nina ready made yangu ile na chachacha. Unaona nimevaa chachacha.
Nimeziona na mvua hii nzuri.
Kabisa.
Kuna zile gauni zile za Yanga zile.
Zile sivai, na gauni yangu ya zamani ya kanga ile ya Yanga ya ipo hiyo, utaiona kabisa.
Utapendeza mwenyewe.
Na rangi nafutia, nazeeka na weupe wangu.
Unavutia, unachanganya vijana.
Nazeeka na weupe wangu. Unkete.
Nakuona.
Kete, kete.
Ni Yanga hiyo ndio inakufanya unakuwa hivyo ama?
Ni Yanga hii, Yanga. Pona zeeka na weupe wangu.
Wanasema huu mwezi wa 4 utakuwa mbaya sana kwa baadhi ya watu.
Kwa nini?
Wametolewa robo finali, wametolewa na nili kwenye shirikisho na mechi inafuata dabi.
Kikubwa tuombeane uzima. Uzima ndio cha muhimu.
Bana, asante sana.
Asante.
Huyu hapa ni Jesca bana. Umekuwa bibi, umependeza.
Nimekuwa bibi.
Bibi bwana, bibi kwa heri. Bana we. Azari bwana. Huyo ni Jesca Yanga, shabiki maarufu wa Young Africans. Anasema kwamba Jumamosi wanaifanya kuwa siku ya mwananchi kwa sababu wanasikia Simba wamesusa, basi watakwenda kuifanya iwe mechi yao. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Jina langu ni Teddy Teddy.